Tena mtazamaji, ni kwamba watu wawili wamefariki baada ya makabiliano makali baina ya wananchi na polisi huko Marani, kaunti ya Kisii.
Naam, kwenye makabiliano hayo msichana mwenye umri wa miaka 16 alipigwa risasi kifuani na kufariki alipokuwa akipokea matibabu ya dharura.
Mwanahabari wetu Crispin Otieno anaarifu zaidi.
Ni patashika, nguo kuchanika katika kituo cha polisi cha Rioma, Marani, kaunti ya Kisii.
Huko. Si wale vijana ndio wale huko.
Vurugu ikitanda kwa siku ya pili, hasira za wakazi zikichochewa na kifo tatanishi cha mhudumu wa bodaboda anayedaiwa kufariki mikononi mwa polisi. Hali ilichafuka zaidi baada ya msichana wa miaka 16 kupigwa risasi kifuani na kufariki. Rioma ikawa haikaliki tena. Sokomoko na milio wa risasi ikateka anga.
Maaskari wetu tunaomba wapewe transfer kutoka hapa Rioma, Kapra, inji ichaharibika.
Tumeshuhudia askari wakifanya unyama hapa, wanapiga risasi enaoli, wanapiga marisasi enaoli. Eh? Jamaa wamepigwa marisasi hapa Nyakongo mbaya sana buda.
Familia ya Eric Ochanda, mhudumu wa bodaboda aliyefariki, na Delphine Morara, msichana aliyepigwa risasi, ikidai haki.
Kufika hapa tukafika mojari, kufika kwa mojari kafunguliwa hiyo sanduki kapata ni mtoto wangu ya tatu.
Alienda kurudi, alishikwa na polisi. Polisi walimchapa mpaka akakufia huko, alilala huko siku 3.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kisii, Francis Kooli, akisema uchunguzi tayari umeanzishwa kuhusiana na visa hivyo. Kwa sasa watu zaidi ya watano wanatibiwa na majeraha ya risasi katika hospitali mbalimbali.
So I'm asking independent bodies that one, investigation to be conducted to establish the cause of death.
Naam, hii ikiwa ndiyo hali halisi katika eneo hili la Rioma, makabiliano makali yanazidi kushuhudiwa kwa siku ya pili sasa, wenyeji wakidai haki kwa mwenzao aliyepoteza maisha yake kwa njia isiyoeleweka. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, maeneo ya Rioma, kaunti ya Kisii.